Kwa Abdullah ibn Ahmad rahimahumallahu ta'ala, qala, anasema sami'tu insanan, nimemsikia mwanadamu yuhadithu an abi, akihadithia kutoka kwa baba yangu, annahu kana waqifan biarafa, kwamba yeye alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, yani Arafa kule Maka kule, amesimama katika viwanja vile vya Arafa, wanaomba dua. Na watu ni wazembe sana, watu wengi wanaofika Maka wanachezewa sana, wametoka katika nchi zao na ulevi wao wa simu, yani ulevi ule wa simu, simu hizi, simu hizi, yani mtu mara kujipiga picha, mara kufanya nini, mara sijui kufanya hivi. Kwa hiyo ule ulevi ule wametoka nao katika nchi zao mbalimbali, wakifika kule ule ulevi bado wanaendelea nao. Wamefika katika viwanja ambao vitukufu, ambao wao wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada zao ambazo walizokuwa wamefundishwa na Uislamu, lakini ndio utamkuta mtu anajipiga picha, hapa nipo katika kiwanja cha Arafa, na mwingineo yeye anamwambia mtu nipige picha, ameweka mikono tu hivi, yani anaonekana kama anaomba dua. Akifika kule, nilikuombea dua, hii picha hapa, maana nilikuwa nakuombea dua mengi. Anaweka hapo katika Alkaba, anaweka hapo katika Arafa, hapa niko Arafa, nilikuwa nakuombea dua, kumbe uongo. Mwingine kashika msafu hivi apige picha. Sasa ni ulevi ambao watu wametoka nao. Mtu akifika kule asifanye uzembe, ajitahidi ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa, na hususan mtu anapokuwa katika viwanja vya Arafa.